Tuko vitimbi na kelele, duniani kuna mambo.
Habiba. Habiba, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Habiba, nimefurahi sana kukutana na wewe hapa. Naona kama umebadilika sana Habiba sasa hivi tofauti na zamani. Kwa nini?
Nimebadilika kwa lipi?
Habiba, mara ngapi nakwambia uje nyumbani lakini hutaki kabisa. Na umekuwa ni mtu wa kunizungusha zungusha tu. Kwa nini?
Wewe mbaili. Toka nikuombe 20,000 na wiki hizi mbili. Kimya hadi leo. Hata ungekuwa kuweza.
Utaisha lini? Haipo kwenu usoni. Hapa kijijini kila ngako.
Machuki, Machuki. Mbona unapita kama unioni hivi?
Kakangu, naomba unisamehe sana. Maana siku leo na mawazo sana. Nilikuwa sijui kama wananiita.
Sasa Machuki, ni mara ngapi naongea kuhusu swala langu hutaki kunielewa?
Hiyo ndo salamu.
Okay, mambo?
Wewe salamu hadi uongo uongo. Poa, niambie.
Safi, mzima.
Umesimamisha nini hapa?
Machuki, ni mara ngapi nakwambia kuhusiana na swala langu lakini hutaki kunielewa mami? Nataka mimi nifanye nini sana juu yako?
Hivi ni mwanamume gani usiojielewa? Kila siku nakwambia mimi sitaki mahusiano na wewe. Na sina hata hisia na wewe. Na sitaki hata kuanzisha mahusiano na wewe. Kwa sasa na mtu wangu, naomba uniache. Mbona umekuwa king'ang'anizi sana juu yangu?
Habiba, mimi sio mbaili. Alafu mimi nakufikiria wewe kuliko hata unavyofikiria mimi. Lakini ulivyoniambia kuhusu shilingi 20,000, mimi bado sijasahau na nilikuwa napambana kwa ajili ya kukutafutia hiyo hela. Alafu hali ya kijijini kwetu hapo unaielewa Habiba. Kuna wakati unaweza tukapata na kuna wakati tunaweza tukakosa kutokana na hali ya kiuchumi. Lakini mimi ulivyoniomba shilingi 20,000 bado nilikuwa napambana kwa ajili ya kukutafutia hiyo hela Habiba. Na sio sababu ya wewe kutokuja nyumbani kwa ajili ya hela Habiba, kweli. Usinifanyie hivyo Habiba, nakupenda na ninahitaji uwe karibu na mimi wakati wote Habiba.
Balaa, mimi mwanamke nahitaji matunzo, matumizi. Sasa kwa ubali uliokuwa nao, utashindwa. Nahitaji kuvaa mimi, mafuta nipake. Hey, 20,000 wiki mbili. Hivyo unataka hela mimi nimuombe babangu? Hata hela ya chupi, sabuni nimuombe babangu kweli?
Ni kweli Habiba. Najua hilo ni jukumu langu kukuonyesha na kupenda na nakujali. Chukua hii hapa shilingi 10,000.
Asante. Hapo umenifurahisha.
Afu Machuki, usinifanye mimi mtoto. Usinifanye mimi mjinga. Kwani wewe umeolewa? Mimi natamani hata sasa hivi niende nyumbani kwenu kwenda kujitambulisha. Mimi nina akili, kama ungekuwa na mtu nisingekufuata. Mimi najua wewe hauna mtu. Danga danga zako tu za kunifanya mimi nikate tamaa juu yako. Mimi siwezi kukata tamaa juu yako mami. Alafu mimi nina nia ya dhati.
Aisee, mwanaume unanifurahisha sana.
Na mimi natamani sana nikuhudumie kwa kila hatua. Kuna wakati tu kuna mipango inakwenda tofauti. Naomba tu univumilie mpenzi wangu. Niko pamoja na wewe. Nakupenda sana Habiba.
Nakupenda pia. Sawa, nitakuja kuchukua hiyo 10,000 nyingine, lakini usikute babaifu kwa siku zote.
Sawa. Bye. Niangalie basi.
Mbona nyumbani kwenu kujitambulisha? Yaani mimi niolewe na wewe? Sikupendi, sikupendi na sitakupenda. Nishakwambia nina mahusiano yangu. Kwani usijielewe wewe kaka? Wewe una matatizo gani?
Mapoi. Mapoi.
Ah, Bivei. Ah. Malikia wewe. Mambo vipi?
Poa.
Naona umekuja.
Si umeniambia nije lakini ndio maana nimekuja.
Ah, ni kweli. Unajua Bivei nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Sawa basi. Tuingize tunani.
Wewe. Nini? Nini? Habiba. Habiba.
Ah, nini?
Kelele bwana wewe. Habiba, unaamua kunifanyia hivi mimi? Hivi nifanye nini ili ujue mimi nakupenda? Nikueleze kitu gani ili uelewe kwamba mimi naumia katika moyo wangu na natamani niwe na wewe?
Wewe mbona ueleweki?
Kelele bwana wewe. Unataka kwenda ndani kufanya nini? Unataka kwenda kufanya nini? Mapoi. Hivi ni nani asiyejua katika kijiji hiki kwamba mimi Habiba ni mchumba wangu? Alafu unatamba tu. Wala aibu huna, unajiachia tu eti twende ndani mkafanye nini?
Wewe bwege sana wewe. Yaani unaniuliza mimi eti unataka kuingia naye kufanya naye nini? Wewe hujui watu wakienda ndani ndio kufanya nini?
Au unaamua kunifanyia kusudi, si ndio? Mapoi, naumia kuliko hata unavyofikiria wewe.
Bala mimi sitaki uniharibie ujue bwana. Unachokiongea unakielewa?
Unaniambia nakielewa? Wakati nimekufumania na mchumba wangu unaniambia nakielewa?
Wewe huyu mchumba wako?
Ndio mchumba wangu.
Huyu mchumba wako? Hebu nikuulize. Umemweka alama gani ambayo inatambulisha kuwa huyu wewe ni mchumba wako? Hebu nielekeze hapo kwanza. Nionyeshe.
Acha ujinga wako wewe.
Ujue mimi nimekaa kimya na kuheshimu sana ujue.
Mapoi, hujui maumivu ninayopitia wewe.
Maumivu gani unapitia wewe?
Habiba, unaamua kufanya vitu wazi wazi. Yaani nakufumania wazi wazi Habiba, si ndio?
Hey, we Balawa, hujanifumania. Afu unajua maana fumania naye? Kila siku nakwambia nenda kwa babangu ajitambulishe, kimya mpaka leo. Babangu hakujui. Hujaleta hela kwetu. Mama yangu hakujui. Hujanitolea barua, babangu hajala hela yako. Afu unaambia umenifumania. Wewe mimi hujanifumania. Ungetoa hela na barua. Hapo kidogo ungekuja kisa nimekufumania kweli ningekubali. Lakini ujulikani kwetu, baba hakujui, ndugu hakujui, afu nimekufumania. Wewe hujanifumania.
Kula chuma iko. Hapo wapi hujaelewa sasa?
Unajua ni mwanamke mzuri sana hapa kijijini. Mwanamke una jicho.
Sikia nikwambie mweupe. Sijakaa kukufikiria. Siwezi nikamkubalia mtu nisiyempenda. Mapenzi ni hisia. Siku moyo wangu utakapokupenda nitakwambia, lakini kwa sasa naomba uniache.
Unacheka, si ndio?
Sasa wewe unataka mimi ninune?
Usicheke wewe mjinga wewe. Huyu Mapoi anamjua nani huyu? Wewe anakujua nani kwao?
Anamjua nani? Sasa hebu ona kwanza. Hapa kamfuata nani? Kamfuata nani? Kaja hapa kanifuata mimi.
Habiba, unaongea hujui moyo wangu jinsi unavyoumia.
Baba, mimi sitaki matatizo na wewe. Nitakuja kukupasua na jiwe sasa hivi. Sitaki uniharibie siku yangu unajua. Sawa? Kashakwambia kila kitu. Hujulikani. Unakuja tu unajilizaliza hapo, unakunja kunja uso wako utafikiri umetoka kunya asubuhi. Mimi labda tu nikuelekeze kitu cha msingi. Mimi kelele sipendi kwenye mji wangu. Kapige kelele huko. Unanielewa vizuri? Jive. Tuanze ndani ukanipe raha zangu.
Wewe nisikilize wewe. Acha ujinga wewe.
Balawa.
Wewe kelele.
Balawa, mimi sitaki matatizo na wewe. Sasa unataka nini kwangu hapa? Balawa, utanipa kesi. Nitakuja kukupasua na jiwe sasa hivi. Mimi sitaki kabisa matatizo na mtu. Niko na mchumba wangu mwenyewe, nataka nikale raha zangu nijidai. Unaona vizuri? Unataka kuniharibia mambo. Inakuwaje? Vei, usijisikie vibaya.
Habiba, nisikilize. Tena unisikilize kwa makini. Hujui roho yangu inavyoumia kwa uchungu mimi. Afu mwenyewe tunamuita Abivei. Huyu anaitwa Habiba. Wewe tunajifanya unamuita kwa Kiingereza Abivei. Sasa tuachane yote. Nimesamehe. Moyo utauma lakini utapoa. Nipe shilingi 10,000 yangu. Nipe shilingi 10,000 yangu mimi.
Mama yangu.
10,000 ninayo, Na sikupi. Na cha kunifanya una.
Unasemaje? Nitakufanya kitu kibaya.
Kwa unataka kufanya nini sasa kwenye mji wangu?
Nitakufanya nini?
Unataka kufanya nini kwenye mji wangu?
Mimi siongei na wewe, siongei na wewe. Kelele.
Kelele ni wewe.
Nipe 10,000 yangu. Nimetafuta hiyo hela kwa uchungu. Nipe 10,000 yangu.
Wewe, hebu toka kule.
Nini?
Toka hapa.
Nini?
Nini?
Nini? Nini?
Nini?
Nini?
Alafu wewe.
Nini? Nini?
Balaa nitakupasua na jiwe kwenye kichwa chako sasa hivi.
Piga nione, piga nione. Piga nione.
Nitakubanzua mimi wewe.
Piga nione.
Unasemaje?
Piga nione.
Kwa vipi?
Nakuheshimu Mapoi, nakuheshimu. Nakuheshimu unajua. Wewe ujue hela nimetafuta vipi mimi wewe? Nimetafuta kwa jasho, kachukua 10,000 yangu.
Kachukua nini?
Kachukua 10,000 yangu.
Balawa, ngoja ngoja. Balawa, nikwambie kitu. Yaani wewe unachokosea kitu kimoja. Hapa kwangu sio sehemu ya mikopo.
Semaje?
Hapo hapa kwangu sio sehemu ya marejesho. 10,000 yako nisikize, niangalie wewe. Unajua mimi nakushangaa, yaani unakuja kudai 10,000 eti kwenye mji wangu, eti nipe 10,000 yangu. Sasa kama hela ulitafuta kwa jasho, sikadai huko. Nakuuliza wewe. Afu wewe mwanaume mbona bwege? Eh? Nyuma nyuma kama nyau mwa mwa mwa. Wewe usijisikie vibaya. Hebu tuenzetu, tuachane naye nikale raha zangu mimi.
Hiyo 10,000 utaitoa. Habiba, mimi nakwambia hiyo 10,000 wallahi na
Kula leki. Mapoi, unamchukua binti yangu unamuingiza ndani. Mnaenda kufanya nini?
Mjibu sasa mzee. Wewe si kidume.
Acha kimbele mbele.
We, hebu tulieni kwanza. Nyinyi wote mnanifahamu mimi. Uliza wewe hapo ulikuwa unaenda naye nani? Kwenda kufanya nini?
Mimi ni usiendi kufanya chochote yani. Mimi hapa nilikuwa nazungumza na huyu mwenzangu kwamba mimi sitaki mgomvi na mtu, yani tulikuwa tuna nani tu.
Oi, usiwe mjanja wa kuongea. Ina maana macho yangu mimi yananidanganya kwamba sijakuona wewe na binti yangu mnaingia ndani. Mapoi, mikono yangu inawasha nisije nikakukata kibao. Sio kwamba sijakuona, nimekuona ujue. Nimewasikia yote mliokuwa mnaongea. Nilikuwa hapo jirani tu kwa rafiki yangu hapo. Nimezisikia kelele zenu zote. Nataka kujua kati ya wewe na Balawa nani amekuja kumfumania mwenzake?
Naomba uniache.
Machuki. Machuki. Sema sio mbaya. Nisikate tamaa. Tampata tu siku moja. Yaani kijijini hapa hakuna demu yoyote kama huyu. Demu katulia, kapoa.
Kati yenu ni nani amekuja kumfumania?
Huyu
Bado sijawaelewa. Wewe Mapoi umeenda kumfumania Balawa au Balawa umekuja kumfumania Mapoi?
Yaani mimi hapa bwana, mimi hapa ni ndio.
Mapoi, usiwe mjanja wa kuongea. Sikufahamu, hujawahi kufika kwangu kwa ajili ya binti yangu. Balawa, umekuja kumfumania Mapoi?
Hapana baba.
Haya, kati yenu ni nani aliandika barua kuja kujitambulisha kwangu kwamba unamhitaji binti yangu? Balawa, ulishaandika barua kwa ajili ya utambulisho wa binti yangu?
Hapana baba.
Mapoi, ulishaandika barua kwa ajili ya utambulisho wa binti yangu?
Aka. Mimi sijafika.
Sasa nani hapa amemfumania mwenzake? Hakuna hata mtu mmoja niliyokuwa kipande chake cha hela. Wewe nishakula hela yako wewe? Wewe Balawa, nishakula hela yako? Kwa hiyo nyinyi ni wachafuzi wa binti yangu. Habiba, umefuata nini hapa?
Be baba.
Mjibu mzee.
Acha kimbele mbele.
We, tulieni, mimi naongea na binti yangu. Nyie wote ni washenzi nyinyi. Nisikilizeni kwa umakini. Nisikilizeni kwa umakini. Habiba, mara ngapi nakuuliza swala la huo ujauzito?
Be baba.
Kwa hiyo leo nataka kujua hawa watu wawili hao, nani mimba yake?